Ikiwa ni sehemu ya 15 ya simulizi yetu hii, hadithi yetu nzuri ya Binti wa General. Nikukaribishe tu mpenzi msikilizaji wa Light Simulizi popote pale uweze kutega sikio lako katika sehemu hii tuweze kujua je, nini kilijiri katika sehemu hii. Karibu sana utege sikio lako mwanzo mpaka mwisho wa simulizi hii, lakini pia asante sana kwa kuichagua Light Simulizi. Nathamini sana support yako popote pale ulipo. Hivi unajua mwanaume umenitesa sana? Secy aliuliza. Kwa nini wauliza hivyo? Niliuliza huku nikivuta shuka na kujifunika vyema. Ilikuwa ni asubuhi moja majira ya saa 12 ambapo mimi na Meja Secy tulikuwa kitandani katika jumba la Secy. Tulikuwa tukiyafurahia mapenzi yetu ambayo yalikuwa yakizidi kushika kasi kila uchwao. Utadhani yalikuwa yamechochewa. Usiku wa kuamkia siku ile hatukulala kabisa. Ulikuwa ni usiku wa kipekee kabisa katika historia ya mahusiano yetu. Ulikuwa ni usiku wa pekee ambao kwa mara ya kwanza tulijikuta tu katika kitanda kimoja na shuka moja. Ulikuwa ni usiku ambao kila mmoja alimuonesha mwenzake ufundi wake katika mahaba. Hakika ulikuwa ni usiku wa burudani ambao ilikuwa ni ngumu kusahaulika katika fikra za kila mmoja wetu. Yaani umeninyanyasa sana kihisia Willy, Secy aliongea. Lakini wanilaumu tu pasi kuniambia ni kwa namna gani nimekunyanyasa kihisia, nilijibu. Akaniambia hivi Willy, hebu niambie leo, ina maana ndo kwamba siku zote hizi ulikuwa hujui kama mimi nakupenda? Secy aliuliza. Hata mimi nikuulize swali hilo hilo, ina maana hata wewe siku zote hilo ulikuwa hujui kama mimi nakupenda? Nami niliuliza. Lakini mimi ndo nilitangulia kukuuliza, hivyo unapaswa kunipa jibu na sio kunijibu kwa swali tena, Secy aliongea. Lakini unajua mimi nimechoka ya mrembo, kukesha usiku mzima nikikupa penzi moto moto si shughuli ndogo ujue, nilijibu nikilikwepa swali lake. Hata mimi nimekesha pia, nami nimekupa penzi moto moto, na ndio maana saa hizi umechoka, Secy aliongea. Ewa, mtu ajua wazi kwamba nimechoka, halafu zaidi nina usingizi mzito sana, ngoja nipumzike aisee, nilijibu. Hizo ni mbinu za kukwepa swali langu. Hata mimi mwenyewe nimechoka na nina usingizi mzito. Wajibu swali langu, ina maana siku zote ulikuwa hujui kama nakupenda? Meja Secy alijaribu kunirudisha kwenye mstari. Okay, umeshinda mama. Unajua kwa mara ya kwanza ilikuwa ngumu sana kuweza kulijua hilo kutokana na namna ambavyo tulikuwa tukihusiana. Matendo ambayo ulinifanyia siku za mwanzo nilipowasili pale chuoni ilinifanya nijenge chuki kubwa sana juu yako. Yaani ilikufanya wewe kama adui yangu mkubwa sana sambamba na jitu. Sikuwahi kuwaza kama kuna siku nitakuja kukupenda katika maisha yangu. Nilianza kumweleza. Sasa ilikuwaje mpaka ukabadili mawazo yako? Secy aliuliza. Unajua mipango ya mwanadamu si mipango ya Mungu. Angalia leo hii sisi maadui wa zamani tumekuja kuwa wapenzi, tena tunawapendana sana. Ilikuwa ni katika nyakati zile ndipo nilipokuja kubaini kwamba wewe hukunifanyia vile kwa kupenda. Kuna msongo wa mawazo ambao ulikuwa ukikuathiri, na hapo ndipo ambapo niliamua kujishusha. Marafiki zangu pia walichangia kwa kiasi kikubwa sana katika kunishauri kwamba nikusamehe. Nikaendelea kumweleza Secy. Nilitambua kwamba ulikuwa na kitu juu yangu, lakini niliogopa kuziweka wazi hisia zangu kwako. Nilikuwa nahisi huenda ungeweza kuniumbua na kunidhalilisha, kwani sikuwa na uhakika kwa 100% kwamba ulikuwa ukinipenda. Hivyo suluhu yake nikaamua kuziacha hisia zangu ziendelee kunitafuna ndani kwa ndani. Lakini kwa kifupi nilikupenda sana kwa sababu u mwanamke wa kipekee sana. Kwanza kabisa we ni mzuri na mrembo sana. Pili, mpole, mwenye hekima na ambaye unajua kumjali mtu yule umpendaye. Niliongea. Maneno yangu yalikuwa hisia kali, yalimwingia vilivyo Secy na kumfanya atiririkwe na machozi.
Nilimkumbatia na kumliwaza huku nikimfuta machozi yake. Willy, nakupenda sana. Nimejitoa sadaka kwa ajili yako. Nimeacha kila kitu kwa ajili yako. Niliamua kuiacha hata familia yangu kwa ajili yako. Wewe ni mwanaume wa maisha yangu. Basi wewe basi naamini kwamba hakuna maisha tena kwangu. Wewe ndio furaha ya maisha yangu. Wewe ndiye ambaye nimechagua kukupenda na kukuthamini. Wewe ndiye ambaye nimekuchagua kukuweka moyoni mwangu na kukupa maisha yangu. Thamani ya maisha yangu ni wewe. Meja Cecy alitiririsha message nzito sana ambayo ilipenya barabara ndani ya moyo wangu. Hivyo basi nakuomba uwe wangu pekee maishani. Nakuomba hata siku moja usijaribu kuziumiza hisia zangu. Nakuomba uwe mlinzi wa maisha yangu. Nakuomba unifanye nijisikie huru, amani na salama pindi ninapokuwa nawe. Nakupenda sana Willy. Wewe ndio mwanaume wa ndoto zangu. Cecy alimalizia kuongea huku machozi yakimbubujika. Nimekusikia na kukuelewa sana Cecy, kipenzi changu. Amini kwamba mimi ni wako na nitaendelea kuwa wako milele. Wewe ni malkia ndani ya moyo wangu. Una nafasi ya kipekee sana katika moyo wangu. Hutajutia uchaguzi na uamuzi wako wa kuamua kuwa na mimi. Daima nitakuwa mpenzi bora, mume bora na baba bora wa wanetu. Nakupenda pia Cecy wangu. Wewe ni malkia wa maisha yangu. Nilimjibu mrembo Cecy. Asubuhi ile niliona kama uzuri wa Cecy umezidi maradufu. Yaani nilikuwa nahisi kama ndio nilikuwa namuona kwa mara ya kwanza. Ndani ya dimbwi lile la machozi ndio walizidi kuwa mzuri zaidi. Yaani kwa mrembo Cecy nikajikuta nimekufa, nimeoza. Sidhani kama ungekuja na kunieleza kitu juu ya Cecy kama ningeweza kukuelewa. Nilikuwa nimetengeneza ulimwengu mwingine wa pekee ambao tulikuwa tukiishi watu wawili tu, yaani mimi na Cecy. Katu sikupenda kumruhusu mtu mwingine aweze kuingia katika ulimwengu wetu huo. Katika maisha yangu sikuwahi kumpenda mwanamke kwa kiasi kile. Yaani kwa kifupi, sikuwahi kuwa katika mahusiano yenye maana kama ambavyo nilikuwa nayo na Cecy. Na pia haikuwahi kutokea kumpenda mwanamke kama ambavyo nilimpenda Cecy. Kwanza kabisa mimi mwenyewe nilijiona kama ni mwanaume mwenye bahati kuliko wanaume wote hapa duniani kwa kubahatika kuwa na Cecy. Nilijiuliza kulikuwa na wanaume wangapi hapa duniani? Ni kwa nini Meja Cecy alikuwa amewacha wote hao na kuamua kuwa na mimi? Sikuwa tajiri wa kutisha kusema kwamba ningeweza kumlevya Cecy kwa ukwasi wangu. Ninachofahamu mimi ni mtu wa kawaida kabisa ambaye nilikuwa nimetokea katika familia ya kifukara kabisa. Niliona kuwa na Cecy ilikuwa ni sudi. Ilikuwa ni bahati ambayo nilikuwa nimekirimiwa na Mwenyezi Mungu. Unajua mume wangu, mimi nashindwa kabisa kukuelewa. Hata mimi nashindwa kukuelewa pia. Sawa, na hayo ndio yamekuwa majibu yako siku hizi. Yaani sijui mimi unaniona kama nani kwako. Sijui umeniweka katika kundi gani. Kama kuna kitu ambacho unakitaka wewe, sema. Maana naona umeanza kunichokonoa chokonoa ili mradi tu tugombane. Hayo yalikuwa ni marumbano makali sana baina ya watu wawili, mke na mume. Watu hao walikuwa ni Jenerali Manyenyere Mayuku pamoja na mkewe Luteni Evodia Wisame. Wanandoa hawa walikuwa wameingia katika mgogoro mzito sana katika ndoa yao yapata mwezi. Mgogoro wao ulitokana na Luteni Evodia kuhisi kwamba mumewe alikuwa anachepuka nje ya ndoa yao. Sawa, najua kwa sasa wanaona sina mvuto, lakini umesahau kwamba wewe ndiye ambaye umenichakaza kwa kunizalisha. Umekutana na vibinti huko vimekufanya umekuwa kichaa kabisa na umesahau ndoa yako. Luteni Evodia aliongea. Hayo wewe sasa ndio unayasema. Mimi sijatamka kabisa juu ya hayo madai yako. Manyenyere Mayuki alijibu. Matendo yako ndio yanathibitisha ukweli wa kauli yangu. Mfano mdogo tu. Je, hiyo kondomu ambayo nimeiona kwenye suruali yako wakati nafua, unaweza kunipa maelekezo kwamba ni ya kazi gani? Luteni Evodia aliuliza. Hicho ni kisirani tu. Mwanamke umejaa gubu sana wewe. Yaani unanifanya mpaka nyumbani nianze kuiona chungu.
Jenerali Manyenyere alijibu. Sawa, ongea yote baba. Kumbuka kwamba ninakufuatilia. Si kwamba nitakubaini kwamba unanisaliti. Hakika kile ambacho nitakufanya basi utajuta katika maisha yako. Luteni aliongea. Umeona sasa jinsi ambavyo mwanamke umekosa adabu wewe. Unapata wapi uthubutu wa kumtisha mmeo? Nina mashaka na namna ulivyofundwa. Jenerali Manyenyere alifoka. Endelea tu kuchochea moto, kwani ni huo huo ambao utakuja kukuunguza. Tumeishi pamoja kwa miaka mingi sana, lakini nadhani hujanijua kwa upande mwingine nikoje. Siku hiyo nadhani utaachama mdomo wako. Luteni Vodia aliendelea kufoka. Naona wazidi kunikarahisha. Ngoja niondoke nikapunga upepo, maana nyumba hii kwa sasa imekuwa ni kama jehanamu, haikaliki kabisa. Jenerali Manyenyere aliongea huku akichukua mfunguo wa gari na kutoka nje. Simba, wewe ni mtu wangu wa karibu sana. Umefanya kazi na mimi kwa muda mrefu sasa, na siku zote umekuwa ndiye mshauri wangu wa karibu katika masuala yangu mbalimbali. Manyenyere aliongea. Ni kweli usemayo na yako wazi kabisa bosi, Bwana Simba alijibu. Bwana Simba alikuwa ni kibaraka mkuu wa Jenerali Manyenyere. Alikuwa ndiye inshaji wa kundi lake la kihalifu pamoja na kuendesha mambo yote ya kihalifu. Hii ina maana kwamba Jenerali Manyenyere licha ya kuwa ni askari jeshi wa jeshi la ulinzi la Bantu, lakini alikuwa anamiliki na kuliendesha kwa siri kundi la kihalifu. Alikuwa akifanya masuala ya uhalifu katika maeneo mbalimbali nchini Bantu na hata nje ya Bantu pia. Machoni pa wananchi na serikali ya Bantu, Jenerali Manyenyere alikuwa ni mtu makini sana. Alikuwa ni kiongozi wa jeshi ambaye alionekana kuwa na maadili mazuri sana. Alionekana mkarimu, mcheshi, muungwana na pia mzalendo wa nchi yake. Lakini nyuma ya pazia mambo yalikuwa ni tofauti kabisa. Jenerali Manyenyere alikuwa ni mtu mbaya sana na alikuwa ni mtu katili kupita kiasi kwa hiyo kutoka katika dunia hii. Alikuwa ni muuaji, mbakaji na kila aina ya uhalifu. Alikuwa akishiriki pia katika biashara mbalimbali haramu ambazo zilikuwa zikimpatia kipato kikubwa na kuzidi kumfanya awe ni mtu mwenye nguvu sana. Huyu ndio Jenerali Manyenyere mwenye sura mbili. Sura moja ya kondoo lakini sura nyingine ya mbwa mwitu. Sasa kuna jambo linanisibu na kunichanganya kabisa akili yangu. Yaani kichwa changu kinashindwa kufanya kazi vizuri kwa takriban mwezi sasa. Hivyo nadhani wewe ndiye ambaye unaweza kunishauri vyema juu ya suala hili. Jenerali Manyenyere aliongea. Jambo gani hilo bosi? Na ni kweli maana kwa takriban mwezi sasa na kuona kama hauko sawa kabisa. Bwana Simba aliongea. Ni jambo zito sana Bwana Simba, linahitaji akili kubwa kulifikiria na kulitolea ushauri. Jenerali alijibu. Hebu nishirikishe bosi, maana panapo wawili huwa haiharibiki neno. Bwana Simba aliongea. Suala hilo ni kuhusu ndoa yangu. Takriban mwezi mimi na mke wangu tuko katika maelewano mazuri. Mke wangu amekuwa mbogo na amefanya nyumba kwa sasa imekuwa chungu. Kumetokea nini mpaka mmeingia katika mfarakano bosi? Bwana Simba aliuliza. Unajua jana nilikutana na kabinti kamoja hivi, nikawa nimekaelewa na nikafanikiwa kukanasa, nikafanya nako mapenzi. Sasa kosa nililofanya ni kwamba nilisahau pakiti ya kondom kwenye suruali yangu. Mama mjengo ameinasa wakati anafua nguo. Moto aliouwasha si mdogo aisee. Jenerali alijibu. Du, Bwana Simba alibaki kuguna tu. Lakini hicho si kiini cha ugomvi hasa. Ugomvi wetu huko kwa takriban mwezi. Kwa kifupi, mwanamke huyu alianza kunihisi kwamba ninachepuka, basi ameanza kuniletea kisirani ndani ya nyumba yangu mpaka anakosa raha. Aisee, jambo zito sana hilo bosi. Simba alijibu. Ndio hivyo, nahitaji ushauri wako, nifanye nini? Maana kelele za mke wangu zinanikera sana. Lakini ukiachana na hilo, kuna jingine ambalo ni gumu zaidi. Hilo ndilo linaninyima amani zaidi. Manyenyere aliendelea kuongea. Lipi hilo? Bwana Simba aliuliza. Unamkumbuka marehemu Jenerali Nonman Bisare? Namkumbuka sana, si yule ambaye alikuwa rafiki yako? Namkumbuka. Tumekwisha fanya naye kazi kadhaa kwenye misheni zetu hizi. Bwana Simba alijibu. Ewa, Jenerali aliafiki. Kuna nini kuhusiana naye? Maana kwa sasa mzee yule ni marehemu. Bwana Simba aliongea. Sasa mzee yule ana mtoto wa kike mmoja tu. Sasa jambo langu linahusiana na huyo mtoto wa kike.
wa mzee Bisare. Namfahamu binti yule, si anaitwa Secy na ni meja jenerali? Bwana Simba alijibu. Exactly. Kumbe amfahamu vizuri. Sasa nadhani utaweza kunielewa kile ambacho nitakwambia. Okay, basi nieleze bosi wangu. Binti yule ni mzuri sana na anajua kwamba walifahamu hilo. Kwa muda mrefu tangu binti yule amekuwa nimejikuta nikivutika sana na nimekuwa nikitamani kuwa naye kimapenzi, lakini kwa kipindi kile nilikuwa namuogopa sana Bwana Bisare, maana alikuwa ni hatari sana mzee yule. Sasa kadri siku zinavyozidi kwenda ndivyo nahisi kuchanganyikiwa juu yake. Yaani kwa kifupi ameniteka kwa kila kitu. Fikra zangu zote zinafikiria yeye kila wakati. Da, bosi, mbona huu mtihani mzito sana? Bwana Simba alijibu. Ni mtihani mzito kweli, na ndio maana niko hapa kwako kutaka ushauri. Unajua mimi si mtaalamu sana wa mambo haya mapenzi, hivyo ni vyema kupata msaada wa ushauri kutoka kwenu ninyi vijana, hasa ukizingatia binti ambaye nimempenda bado ni kijana mbichi kabisa. Unajua jambo lako lina utata sehemu mbili. Ugomvi baina yako na mkeo si ishu ngumu sana, kwani ni rahisi sana kutatua. Shida yako iko katika wewe kumpenda Meja Jenerali Secy. Utata wa kwanza ni kwamba wewe ulikuwa ni rafiki wa babake, hivyo ni lazima itakuwa ngumu sana kukubalia kuwa na mahusiano naye kimapenzi, kwani anakuchukulia wewe ni kama mtu wa familia yake. Pili ni swala la umri. Umri ni kikwazo kikubwa sana, kwani Meja Secy umemtupa mbali sana, yaani yeye anakuona ni kama baba yake. Sasa utakapompelekea habari za kumpenda na kutaka kuwa na mahusiano naye kimapenzi, lazima atakushangaa sana, atakuona wewe ni kama kichaa. Bwana Simba aliongea. Sasa hapo Bwana Simba ndo nazidi kunichanganya kabisa. Mimi nimekuja kwako kuomba ushauri wa tatizo hili ambalo linanikabili. Mimi nilifikiri kwamba utanipa ushauri wa kuweza kuhakikisha nampata binti yule mrembo Secy, lakini badala yake unanipa maelezo ambayo yanaonesha vikwazo tu na kunikatisha tamaa. Sasa kuna maana gani ya kuja kuomba ushauri kwako? Jenerali Manyenyere aliongea akionyesha kwamba hakuwa ameyapenda maneno ambayo alikuwa ameelezwa na Bwana Simba. Si kwamba nakukatisha tamaa bosi wangu, siwezi kufanya hivyo na sitakiwi kabisa kufanya hivyo. Jukumu langu ni kuhakikisha kwamba wewe bosi wangu unafanikiwa katika kila jambo ulifanyalo. Sikuwa nimetoa ushauri hata kidogo. Hapo nilikuwa nimetoa maelezo ambayo yanaonyesha ugumu wa jambo ambalo unakwenda kukabiliana nalo. Sasa jambo la muhimu kwa sasa ni kushauriana mimi na wewe ni nini kifanyike katika kuhakikisha kwamba unampata Secy. Bwana Simba alijibu. Sasa hayo ndio maneno bwana mdogo, ndio maana huwa nakukubali sana kijana wangu. Manyenyere aliongea akionyesha tabasamu la faraja na ushindi. Sasa mimi nilikuwa nafikiri ingetumika pesa kuhakikisha kwamba tunamvuta mrembo yule kukubaliana nami. Sidhani kama binti yule atakataa akiwekewa ofa nono kabisa. Kumbuka hapa duniani kila mtu anapenda pesa, hakuna ambaye hapendi na kuzihitaji pesa. Manyenyere aliongea. Sasa hapo ndipo ambapo utakosea. Yaani umeanza na silaha mbaya kabisa. Mimi namfahamu mwanamke yule, ni mwanamke mwenye misimamo mikali sana na katu huwa hayumbishwi, ni mzalendo sana. Bwana Simba aliongea. Nadhani kuna jambo ambalo wewe hulijui kumuhusu mrembo yule. Nadhani unamkumbuka rafiki wa damu kabisa wa mzee Bisare. Bwana Simba aliongea. Ndiyo namkumbuka, si Brigedia Jenerali Bufa Mbaranga? So dakta, sasa wazee wale walikuwa kudumisha mahusiano yao, kwani yalikuwa na faida sana katika biashara zao. Sasa katika kuhakikisha kwamba wanafanya urafiki wao udumu zaidi na huo wa milele, basi wakataka kwamba hata vijana wao waoane, yani kijana wa mzee Mbaranga ambaye anaitwa Sajidu amuoe Secy. Bwana Simba alianza kumwelezea habari hii Jenerali Manyenyere, ambayo ilionyesha kwamba ilikuwa ngeni kabisa kwake. Walianza kutengeneza mazingira ya kuhakikisha kwamba vijana wao wanaoana, lakini huwezi kuamini kitendo hicho kilimfanya Secy agombane na baba yake mpaka kufikia hatua ya kutengana naye na kumkana kwamba si baba yake tena. Bwana Simba alizidi kumweleza Manyenyere. Na pia usisahau kwamba mzee Bisare alikufa mbele ya macho ya binti yake yule, ambapo Secy aliona ni afadhali mzee wake afe kuliko kumuokoa, kwani alikuwa amekwisha mchoka. Ingawa jambo hili limebaki kuwa siri ya serikali. Bwana Simba aliendelea kueleza. Kwani Secy si mwanajeshi katika jeshi la ulinzi au ana kazi nyingine zaidi ya hiyo? Maana kwa sasa simuoni katika kambi yote zaidi ya kumuona hapa mjini akila maisha kama raia wa kawaida. Jenerali Manyenyere aliongea akiuliza. Ukweli ni kwamba si wanajeshi wote ambao walikuwa wakifahamu kikosi cha kijasusi cha The Five Eagles Squad. Kilikuwa ni kikosi cha siri na ambacho kilikuwa kikifanya misheni zake kwa siri. Hii ina maana hata Jenerali Manyenyere hakuwa akifahamu habari za kikosi hiki hatari. Hapo hata mimi sijui. Nami ninachofahamu ni kwamba Secy ni mwanajeshi tena mwenye cheo cha juu kabisa, Bwana Simba alijibu. Hebu kwanza tuachane na mambo hayo, kwani si ya msingi. Turudi kwenye pointi. Nifanye nini kuhakikisha kwamba Secy anaupata ujumbe wangu na kunielewa? Au nitumie mtu katika kumtongoza? Jenerali Manyenyere aliuliza. Hapana bosi wangu, yaani ukifanya hivyo ndo utazidi kuvuruga mambo kabisa. Jambo hili linahitajika kutumia akili kubwa sana katika kulifanya. Sasa hiyo akili kubwa ndio iko wapi? Mimi ndo naitaka hiyo. Weka mambo wazi haraka haraka, acha kuzunguka zunguka. Jenerali Manyenyere aliongea akionyesha kuwa alikuwa na hamu na jambo lile liishe mapema sana. Sasa hilo ni jambo ambalo litaharibu tena. Pupa haitakiwi katika masuala ya kimapenzi, Bwana Simba alijibu. Sasa wewe nipe njia nini kifanyike? Kwanza kabisa unatakiwa wewe mwenyewe ukutane na Secy faragha. Unatakiwa umueleze ukweli wa moyo wako na umbembeleze au kubalia ombi lako. Unatakiwa umbembeleze na wala usifanye ubabe. Jaribu kumshawishi akukubalie ombi lako, Bwana Simba aliongea. Da, hapo sasa ndo mtihani ulipo. Ni kweli ni mtihani mzito, lakini suluhu ya mtihani ni kukabiliana nao. Hakuna njia nyingine, Bwana Simba aliongea. Sasa vipi kama njia hiyo ikishindikana? Njia hiyo ikishindikana, basi mimi na wewe tutarudi tena mezani na kujadiliana tutumie njia ipi ili tuweze kufanikiwa. Na uhakikishia kwamba mtoto Secy ni lazima atakuja kuwa mali yako. Hakuna ambacho huwa kinanishinda mimi, Bwana Simba alijibu. Basi sawa, nimekuelewa. Na je, vipi kuhusu mke wangu? Maana kwa sasa amekuwa kero kabisa ndani ya moyo wangu. Labda nikuulize swali moja. Hivi unampenda mkeo? Bwana Simba aliuliza. Kwa nini umeniuliza swali hilo? Manyenyere naye aliuliza swali badala ya kujibu swali ambalo aliulizwa. Ufumbuzi wa swali hilo unatokana na jibu lako kwa swali nililokuuliza, Bwana Simba alijibu. Aisee, niwe tu mkweli. Kwa sasa hakuna mapenzi yote kwa mwanamke yule. Simpendi kabisa na inafika kipindi hata najilaumu ni kwa nini nilimuoa. Moyo wangu kwa sasa umejaa Secy. Mke wangu hana nafasi tena, Manyenyere alijibu. Basi hakuna njia nyingine zaidi ya kumuua, Bwana Simba alijibu. Unasemaje? Manyenyere aliuliza kwa mshangao, utadhani hakuwa amesikia kauli ya Bwana Simba. Ndiyo bosi, hakuna njia nyingine zaidi ya hiyo. Tofauti na hapo atakusumbua sana. Mbona njia ngumu sana hii bwana mdogo? Hakuna njia nyingine zaidi ya hii? Kwa swala lako hilo, jinsi namna ilivyokaa, namna ambavyo limekaa, sioni njia nyingine zaidi ya hii, Bwana Simba alijibu. Kwa nini isiwepo? Hakuna jambo ambalo haliwezekani, Manyenyere aliuliza. Usijali, nitakuelekeza kwa uwazi. Kwanza kabisa, umekuwa katika mahusiano na wanawake wengi tofauti tofauti, jambo ambalo mkeo amelijua na ndio maana anakuwashia moto. Pili, unataka kuwa katika mahusiano na Secy. Huoni kama mtafaruku wake utazidi kuwa mkubwa? Bwana Simba alijibu akimalizia na swali. Unajua vita ya kimapenzi ni mbaya sana. Wanawake wakishajuana kwamba wanachukuliana mume, basi madhara yake huwa ni makubwa sana. Kwa hiyo kama wanataka jambo hili liweze kufanikiwa pasikuwa na vikwazo, basi ni lazima mtu huyo ambaye ni kikwazo atoweshwe. Tofauti na hapo, basi litakuwa ni tatizo kubwa ambalo kwalo utakuwa umejiingiza, Bwana Simba alijibu. Du, hakika huu ni mtihani mgumu sana, Jenerali Manyenyere aliongea. Mimi sioni kama ni mtihani mgumu. Bosi, umekwisha fanya matukio mangapi makubwa kuliko hili katika maisha yako? Bila shaka hayana idadi. Sasa ni kwa vipi hili ulione kama mtihani mgumu? Bwana Simba aliuliza.
Lakini kumbuka hili linamhusisha mke wangu. Si kazi ndogo kumuua mtu ambaye nimeishi naye kwa miaka mingi zaidi, kanizalia watoto. Ni bora mke wangu akaendelea kunituhumu kwa makosa haya haya ya uzinzi, lakini si makosa ya mauaji. Hivyo nadhani wanangu siku akija kujua kama mimi ndiye ambaye nilimuua mama yao, watanifanya nini? Kwanza nikupe pole bosi wangu, inaonyesha unaishi katika ulimwengu ambao bado huujui. Siku hizi watu huua hata wazazi wao, sembuse mke. Kama kuna maslahi chanya katika kutekeleza mauaji fulani, basi mauaji hayo hufanyika pasi kujali nasaba. Jambo lingine ambalo bosi wangu hulijui ni kwamba kwanza kabisa wewe hujamfahamu mkeo bado. Kwanza kabisa unapaswa kujua kwamba mkeo ni mhalifu mkubwa sana. Amekuwa akijishughulisha na shughuli za kihalifu kwa muda mrefu sana, ila shughuli zake amekuwa akizifanya kwa usiri mkubwa sana. Mimi nalifahamu hili kwa sababu niko katika kada hii, hivyo ni rahisi kwangu kulijua jambo hili. Bwana Simba aliongea. Unasemaje wewe? Yaani mke wangu huyu ambaye namfahamu mimi? Jenerali aliuliza akiwa haamini masikio yake. Sasa kwani wanawake wangapi bosi? Bwana Simba naye alijibu kwa kuuliza. Tena zaidi, unapaswa kujua hakuna jambo ambalo ulifanyalo ukadhani ni siri kwa mkeo. Mkeo anafahamu fika kwamba wewe unajihusisha katika uhalifu tena kwa muda mrefu sana. Mimi nilikuwa najua kwamba mnajuana na kila mmoja anafanya kwa ajili ya maslahi ya familia. Nilidhani kwamba kila mmoja anajua shughuli ya mwenzake, lakini kumbe sivyo. Bwana Simba aliongea. Hivi Bwana Simba, unajua hizi habari ambazo unanipa zina uzito kiasi gani? Unajua ni kwa kiasi gani moyo wangu umeathirika kwa butwaa? Ninafahamu. Sasa kuna haja gani ya kukuficha bosi? Ni lazima nikwambie ukweli ili umfahamu mkeo na ujue ni hatari kiasi gani unayo katika nyumba yako. Bwana Simba alijibu. Kwa kifupi ni kwamba umekuwa ukiishi na hatari katika nyumba yako pasi mwenyewe kujua. Sasa vita ya mapenzi ambayo unataka kuanzisha, sidhani kama utaweza kuihimili, maana mkeo ni mtu mzito sana, ana nguvu kubwa, hivyo ni lazima atakuwa tatizo kubwa, na ndio maana mimi nimekushauri kwamba umuue, kwa sababu umenihakikishia wewe mwenyewe kwamba huna mapenzi tena kwake. Bwana Simba alijibu. Da, yani sitaki kuamini kabisa kama mke wangu anaweza kuwa hivi. Suluhu iliyobaki ni wewe kumuwahi na kumuua katika wakati huo ambao yeye hajui kama unaweza kufanya hivi. Akija kujua kwamba unamfuatilia Secy, basi ni lazima ataliamsha dude kwako na kwa Secy. Sasa jaribu kuvuta picha na utazame ukubwa wa vita hivyo jinsi vitakavyokuwa. Bwana Simba aliendelea kutoa maelezo. Sasa ndio nimeanza kupata picha kamili. Ndio maana amenitisha sana kwamba siku atakayonifumania nikimsaliti basi nitajuta. Jenerali alijibu. Habari ndio hiyo, huyu mkeo ni jipu kwa sasa, unapaswa kumfyeka yeye kwanza kabla yeye hajapata wasaa wa kukufyeka wewe. Na hashindwi kufanya hivyo kwa sababu namfahamu kwamba ni mwanamke katili sana, ingawa wewe unamfahamu kwamba ni mwanamke mpole na mstaarabu. Bwana Simba aliongea. Yaani sijawahi kuwa katika wakati mgumu katika maisha yangu kama ambavyo niko sasa. Yaani mpaka nahisi kama niko njia panda. Sielewi nini cha kufanya. Nimechanganyikiwa kwa kweli. Jenerali Manyenyere aliongea huku akimtizama Bwana Simba. Ni lazima uwe katika hali hiyo bosi, maana hukutarajia kusikia habari hizi kumhusu mkeo. Lakini hupaswi kuwa katika njia panda, maana suluhisho lipo, nayo ni kumuua tu mkeo basi. Bwana Simba aliongea. Ni rahisi kwako kutamka Bwana Simba, lakini tambua ni ngumu kwangu kutekeleza. Yule ni mwanamke ambaye nimeishi naye katika kipindi cha muda mrefu katika maisha yangu. Ni mtu ambaye nimemzoea sana, na ndio maana hata hizi habari unazoniambia kumuhusu zinanishangaza sana. Sawa, ila tafakari hatari ambayo ulionayo tena ndani ya nyumba yako. Alafu usipokuwa makini hata mambo yako mengi yanaweza kuvurugwa na mwanamke huyu. Bwana Simba alizidi kusisitiza. Halafu jambo jingine ni kwamba ninyi nyote mnafanya shughuli za uhalifu. Kwa hiyo ni ngumu sana kwa ninyi kwenda katika mstari mmoja. Ni lazima ipo siku moja mtakuja kuhitilafiana, aidha kwa kujua au kutokujua. Kwa hiyo jambo la msingi hapo ni kummaliza kabla hajakumaliza. Bwana Simba alijibu. Yaani unanipa wakati mgumu sana wa kufanya maamuzi Bwana Simba. Jambo hili ni gumu sana tofauti na ambavyo unadhani.
Sasa nini maana ya kuja kuniomba ushauri bosi, ikiwa ushauri naokupa unaukataa? Yaani umekuja kuniomba ushauri wakati majibu ya mtanzuko unayo, yaani maamuzi umekushatoa. Bwana Simba aliongea kidogo kwa sauti iliyokwenda juu kwa ghadhabu baada ya kuona kwamba jenerali hakuwa anataka kumuelewa kwa ushauri wake. Alikuwa amechukizwa kwa sababu aliona kama walikuwa wakifanya mambo ya kitoto. Sasa wewe unathubutuje kuongea na mimi kwa sauti ya kupanda kiasi hicho? Mimi ni mshauri wako wa karibu na muda mrefu sana. Siwezi kuona mambo yanataka kuharibika halafu nikakaa kimya. Siwezi kuona maisha yako yanakwenda kwenye hatari halafu nikakaa kimya. Nadhani unifahamu vema kabisa, Bwana Simba alijibu. Maisha yako yako kwenye hatari kubwa sana. Yule mwanamke atakuwa pindi akija kuwajua wanawake ambao unatembea nao. Tena atakuwa ni maafa makubwa sana, kwani kati wanawake hao pia hatawaacha salama, atawaua, Bwana Simba aliongezea. Jenerali Manyengere akakosa la kujibu zaidi ya kubaki akiwa ametoa macho yake. Bwana Simba amekuwa mratibu mkuu na mtendaji pia mambo yake mengi, na hii ndio sababu ya Jenerali Manyengere kumwamini sana Bwana Simba. Na sasa naona tufikie hitimisho la mjadala huu. Mwanamke huyu lazima auawe. Huwezi kuishi ukiwa umefuga nyoka ndani ya nyumba yako. Ni lazima ipo siku atakung'ata tu. Mimi na wewe labda kwa sasa tuwe tunajadiliana ni njia gani ya kumuua mwanamke huyo, Bwana Simba alijibu. Basi sawa, kwa hiyo wewe ndo ambaye utakuwa na mipango na njia ya utekelezaji wa jambo hili, kwa sababu ni taaluma yako. Hivyo basi naliacha swala hili rasmi mikononi mwako. Nahitaji kusikia majibu mazuri ya kwamba mwanamke mwanaharamu yule ameondoka kwenye hii dunia, Manyengere aliongea. Sawa bosi, jambo hilo lisikupe shida hata kidogo. Nitaliingiza rasmi katika ratiba yangu utendaji kazi. Wewe subiri na utapata majibu, Bwana Simba alijibu. Okay, ngoja mimi sasa nikuache, maana naona kichwa changu kwa sasa kimekuwa kepesi tofauti na hapo awali. Nikutakia kazi njema, na kama kuna msaada wote utaohitaji kutoka kwangu basi utanijulisha, Manyengere aliongea huku akisimama na kupeana mkono wa heri na Bwana Simba. Usijali bosi wangu, nikutakia wakati mwema pia. Alafu niwahakikishie kwamba kila kitu kitakwenda vyema kabisa, hivyo ondoa hofu. Sawa kijana wangu, Jenerali alijibu na kuondoka. Tuangalie Kigali nchini Rwanda. Unajua ni muda mrefu sana sasa umepita tangu nipatwe na misukosuko mikubwa sana katika maisha yangu ambayo ilipelekea kupoteza maisha kwa babangu, Jitu aliongea. Ndio, nafahamu hilo Bwana Sajido, Bwana Blaise aliongea. Ilikuwa ni katika sebule ya kifahari kwenye jumba la kifahari la Bwana Blaise Chekela, Kigali nchini Rwanda. Marafiki hao wawili walikuwa wakibadilishana mawazo huku wakipata ulevi pamoja na kuvuta sigara. Sasa nadhani wakati wa mimi kulipa kisasi umefika. Wale wapuuzi watakuwa wamekwisha kunisahau kabisa mimi, kwani ni muda mrefu sana umepita. Watakuwa wanajua kwamba nimekata tamaa na hivyo kutokuweka umakini uwepo wangu, Jitu aliongea. Ni kweli kabisa usemaye Bwana Sajido. Kwa kila ulifanyalo basi tambua kwamba mimi niko nyuma yako. Nitakusaidia kwa kila ambalo utalihitaji katika kukamilisha misheni hii. Halafu kumbuka kwamba hata mimi nina kisasi na hawa mbwa, kwa sababu walimuua baba yako ambaye kwangu alikuwa ni mfanyabiashara ambaye tulikuwa tukishirikiana katika mambo mengi sana. Yaani alikuwa ndiye nguzo ya biashara yangu ya silaha, Bwana Blaise alijibu. Asante sana rafiki yangu. Sasa kwa sababu misheni ya safari hii ni ngumu sana, yenye lengo la kumaliza kabisa sakata hili, inapaswa kutumia akili nyingi sana katika kuipanga na kuitekeleza, Jitu aliongea. Na kuunga mkono kwa hilo, hatutaki kuweka uzembe wowote katika misheni ya sasa, Bwana Blaise aliunga mkono. Sasa kwa muda mrefu swala la kufeli mbele ya wapumbavu wale limekuwa likiniumiza sana kichwa. Nimekuwa nikifikiria ni njia gani nitumie ili nipate mafanikio, lakini swala likaonekana kuwa gumu sana, Jitu aliongea huku akiendelea kuishushia pombe yake katika bilauri. Bwana Blaise alibaki kimya akiwa ameweka umakini mkubwa sana katika kumsikiliza Jitu. Ni dhahiri kwamba alikuwa akiutamani ushindi katika misheni ile, kwani alikuwa na hasira sana na mimi tangu siku ile waliponivamia nyumbani kwangu kwa lengo la kuniua, lakini hatimaye walishindwa na kutoroka. The Five Eagles Squad ni watu hatari sana.
Hatari yao inazidi kuwa kubwa sana pindi wanapokuwa katika umoja wao. Ni vigumu sana kuwashambulia na kuwashinda pindi wanapokuwa pamoja. Kwa maana hiyo, kuna njia moja nzuri ya ushindi ambayo nimeipata. Nina hakika kwamba safari hii ushindi upo kwetu, si kwao. Jitu aliongea uso wake kuonyesha furaha kwa kauli aliyokuwa ameitoa. Njia gani hiyo Bwana Sajidu? Bwana Blaise aliuliza. Unajua, mara ya kwanza hatukuwa na mipango thabiti juu ya misheni ambayo tulikuwa tukiitekeleza. Hatukuweka umakini mkubwa katika utekelezaji wa misheni ile, tukiamini kwamba watu ambao tulikuwa tukidili nao hawataweza kumatch na nguvu tulionayo. Na hapo ndipo ambapo tulikuwa tumejidanganya na kupelekea kupoteza misheni yetu takriban mara tatu mbele ya washenzi wale. Jitu alijibu. Una maana gani kwa kusema hivyo? Mbona tulitumia nguvu kubwa sana kupambana na wapuuzi wale? Bwana Blaise aliuliza. Ni kweli uyasemayo, lakini nguvu tuliyotumia bado ilikuwa haitoshi. Zaidi nguvu tuliyotumia ilikosa kitu kimoja cha muhimu sana. Jitu alijibu. Kitu gani hicho? Akili. Akili ndicho kitu ambacho misheni yetu ilikosa. Tulikuwa tunaichukulia misheni ile kawaida kabisa kama misheni nyingine ambazo tumekuwa tukizifanya. Lakini misheni ile ilikuwa inahitaji kutumia akili kubwa sana, kwa sababu watu ambao tulikuwa tunakwenda kuwakabili ni hatari sana. Maarifa makubwa sana katika upangaji na utekelezaji wa misheni ile ndiyo ambayo yalikuwa yanatakiwa. Jitu alijibu. Kwa hiyo unashauri tufanyaje? Mpango ni kama ifuatavyo. Katika kundi lile Bwana Willy ndiye kitisho. Kwa hiyo hiyo ndiye akili kubwa inatakiwa kutumika. Kwanza kabisa tutamteka Secy, na safari hii tutatakiwa kumpeleka mbali kabisa. Baada ya kufanya hivyo, najua Willy atakuwa amepaniki na kuanza harakati za kumsaka na kutaka kumuokoa. Sasa akiwa katika hali ya kupaniki, ndipo ambapo sisi tutatumia fursa hiyo kumwangamiza, kwa sababu hatakuwa makini. Jitu alijibu. Aise, umewaza mawazo yenye tija sana. Yaani mpango huu ni thabiti kabisa. Tukiwa makini tu katika utekelezaji, basi ni lazima tutamwangusha Willy na kundi lake. Bwana Blaise aliunga mkono. Na safari hii ni lazima watakufa kama kumbikumbi, wapumbavu hawa. Ni lazima walipe damu ya baba yangu. Nilikwisha waahidi kwamba sitapumzika katika dunia hii mpaka nitakapohakikisha nimelipa kisasi cha kifo cha baba yangu. Bwana Jitu aliongea kwa ashki. Safari hii ndipo watashangaa kwamba kumbe kuna watu wana akili kuwashinda wao. Siku zote Jitu huwa hashindwi. Jitu ni mpambanaji, Jitu ni simba. Hawa kina Willy na wenzake ni watoto wadogo sana kwangu. Watajuta. Bwana Jitu aliendelea kujigamba. Mimi nakufahamu sana Jitu. Wewe ni kamanda. Wewe ni moto ambao hauzimiki. Wewe ni shujaa ambaye daima huwa unapigania ushindi. Naamini hata babako atakuwa na furaha na kujisikia amani huko ahera kwamba hapa duniani amekuacha kamanda. Bwana Blaise alizidi kumpa kichwa Jitu. Jitu alikinua meno yake akizifurahia sifa zile. Alivimba kichwa na kujiona yeye ndiye yeye na hakuna mwingine zaidi. Male Maldives, au kwa lugha ya Kiingereza wao wanatamka Male Maldives. Maldives ni nchi ambayo inapatikana Asia ya Kati kwenye bahari ya Hindi. Inapatikana kusini magharibi mwa nchi ya Sri Lanka, kilomita takriban 750 kutoka katika bara la Asia. Maldives ni nchi ambayo ina muunganiko wa visiwa zaidi ya 1200. Visiwa hivi kwa pamoja ndivyo ambavyo vinaunda Jamhuri ya Maldives. Maldives ni kisiwa ambacho watalii wengi duniani hukitumia kwenda kuburudika. Ni kisiwa ambacho kina vivutio vingi sana ambavyo husababisha watalii kutiririka katika nchi hiyo kila wakati. Mji mkuu wa nchi hii unaitwa Male, ama Waingereza wanasema Male. Huu ni mji maarufu na wenye mvuto kuliko miji yote ya Maldives. Ni mji ambao hupokea watalii wengi zaidi kuliko miji mingine yote. Ndege ya Bantu Airways ilitua katika kiwanja maarufu kabisa nchini Maldives kiitwacho Velana International Airport, yani VIA. Kiwanja hiki cha ndege cha kimataifa kinapatikana katika kisiwa cha Hue kaskazini mwa mji wa Male ambao ndio makao makuu ya Maldives. Abiria mbalimbali waliteremka kutoka katika ndege ile. Miongoni mwa abiria hao alikuwepo Jenerali Manyenyere. Alipokelewa na Bwana Chaprikani Kumari.
ambaye ni mfanyakazi wake na rafiki yake mkubwa sana. Jenerali Manyenyere alikuwa na jumba lake la kifahari katika jiji la Male nchini Maldives. Bwana Chaprikani Kumari ndiye ambaye alikuwa mwangalizi wa jumba hili pamoja na miradi yake mingine ambayo Jenerali Manyenyere Mayuku alikuwa akiendesha katika nchi ile. Karibu sana bosi, Bwana Chaprikani aliongea mara baada ya kumpokea Jenerali Manyenyere. Hii ilikuwa ni mara baada ya Jenerali kukamilisha lojistiki zote za uhamiaji pale uwanjani katika kitengo cha idara ya uhamiaji. Nashukuru sana Bwana Kumari, Manyenyere alijibu. Vipi safari yako ilikuwaje? Bwana Chaprikani aliuliza huku akimuongoza jenerali kuelekea mahali ambako alikuwa ameelekeza gari lake. Namshukuru Mungu kwamba nimesafiri salama, ila nina uchovu mwingi sana na ninahitaji kupata mapumziko kidogo kabla ya kuendelea na mambo mengine, Mayuku jenerali alijibu akimfuata Bwana Chaprikani. Basi usijali bosi, ngoja nikukimbize haraka nyumbani, Bwana Chaprikani Kumari alijibu. Kano nchini Bantu. Hivi Willy, unajua ni kiasi gani nakupenda? Cecy aliniuliza. Hii ilikuwa ni nyumbani kwangu. Wakati huo tulikuwa tumetulia bustanini, tukiwa tumekumbatiana tukipata upepo mwanana ambao ulikuwa umepatana na harufu ya maua ya kunukia. Nafahamu mpenzi, najua wanipenda sana, na hii ndio sababu inayonifanya nami niongeze kiwango cha kukupenda kwa kiasi kikubwa sana, nilijibu. Mimi nadhani hufahamu, katika maisha yangu sijai kumpenda mwanaume kabisa. Wewe ndiyo wa kwanza na umechukua nafasi kubwa sana katika moyo wangu. Yaani nayaona maisha yangu si kitu kabisa bila wewe. Meja Cecy aliongea huku akinikuna kuna ndevu changa katika kidevu changu. Kichwa changu kilijaa sifa kwa kuona napendwa kiasi kile jamani, na mwanamke mzuri na mrembo namna ile. Nilijiona ni mwanaume mwenye bahati kuliko wote hapa duniani. Asante sana Cecy, mpenzi wangu. Thamani ya upendo unaonionyesha ni kubwa sana. Penzi lako linanifanya niwe ni mwenye furaha wakati wote. Nami nakuahidi kukupenda zaidi. Nitakufanya uwe na furaha katika maisha yako yote. Nami niliongea huku nikipapasa papasa kifua chake ambacho kilikuwa kimetamalakiwa na maziwa yenye chuchu zenye muonekano mithili ya embe sindano. Basi nakuomba ujitunze na ujilinde kwa ajili yangu, Cecy aliongea. Mwezi mmoja baadaye, Daishin Hoteli Limited, Kano Bantu. Daishin Hoteli Limited ni hoteli maarufu sana jijini Kano. Hoteli hii ni ya ghali sana na ya kifahari. Ni hoteli yenye hadhi ya nyota 5. Kutokana na hadhi ambayo ilikuwa nayo, basi hata ambao wanahudhuria katika hoteli hii ni watu wenye kipato cha juu. Jioni moja, Jenerali Manyenyere alikuwa amekaa katika meza moja katika hoteli ile akiwa anatizamana na Cecy. Meza ile ilikuwa imetamalakiwa na vyakula mbalimbali ambavyo Jenerali Manyenyere alikuwa ameviagiza. Cecy alikuwa katika hoteli ile akiwa ameitikia mwito ambapo alikuwa amepewa na Manyenyere. Taarifa za mwaliko huu alikuwa amepewa kama siku 5 zilizopita. Jenerali Manyenyere alikuwa amemwalika akimweleza kwamba alikuwa na jambo muhimu sana la kuzungumza na yeye, kwa sababu jenerali hakuwa mgeni kwa Cecy na alikuwa ni rafiki mkubwa sana babake za uhai wake. Hakuwa na wasiwasi wala maswali mengi zaidi ya kuitika mwaliko ule. Kwa upande wa Manyenyere, yeye alikuwa na furaha kubwa sana kwa Cecy kukubali mwaliko wake na kufika pale hotelini ambapo palikuwa ni pa mahali pa miadi yao. Hakuwa akiamini kabisa kama imekuwa rahisi kiasi kile kwa Cecy kuhudhuria, tofauti na vile ambavyo alikuwa akidhani ingekuwa. Shughuli ilibaki kuwa kwake sasa kuwasilisha kile ambacho alikuwa amemwitia Cecy na ambacho kilikuwa kikiukereketa moyo wake. Kijasho chembamba kilimtoka na kuhisi kama ujasiri ulikuwa ukimtoweka mbele ya mwanamke yule mrembo mwenye uzuri wa kukata na shoka. Ndiyo jenerali, nimeitika wito wako maana ulisisitiza kwamba ni muhimu sana kwa sisi kuonana, Cecy aliongea. Kwanza kabisa ninashukuru kwa kukubali wito wangu. Manyenyere alianza kuongea kwa kujing'atang'ata. Nikuombe radhi kwa sababu nafahamu kwamba ni lazima ungekuwa na majukumu muhimu ya kufanya Katika muda huo, lakini umeahirisha majukumu yako na kukubali kukutana nami. Jenerali Manyenyere aliendelea. Usijali Jenerali, katu siwezi kukataa wito wako, maana ni kama babangu. Cecy aliongea. Kauli ile ya Cecy ilimchanganya zaidi Jenerali Manyenyere. Aliona kama Cecy amekwisha kizingiti kwa kumuona yeye kama baba yake. Naomba nichukue fursa hii kukupa pole kwa madhila yaliyokupata ya kumpoteza baba yako. Sikuwahi kupata fursa ya kukupa pole kwa nafasi ya pekee, na ndio maana nikaamua nitumie fursa hii siku ya leo. Nashukuru sana baba, haya yamekushapita na maisha inabidi yaendelee. Baba hakuwa mzalendo, alikuwa ni mhalifu na haini mkubwa. Kitendo alichokifanya kimetia doa katika maisha yangu. Kifo cha aina ile kilikuwa kina mstahili, yani ilikuwa ni stahiki yake kabisa, wala hakuna kumlaumu. Matendo yake ya kihalifu ndiyo ambayo yalimwadhibu. Cecy alijibu. Hata kama alikuwa mhalifu, lakini yule alikuwa ni baba yako mzazi, hivyo ni lazima upate maumivu kwa kifo chake. Manyenyere aliongea. Kifo chake hakiniumi hata kidogo. Mimi na yeye tulikwisha tofautiana muda mrefu sana. Nilikwisha mtoa katika maisha yangu. Nilikuwa nimemsahau kama baba yangu, kama ambavyo yeye alikuwa hanihesabu kama mimi ni binti yake. Siumii kwa lolote. Cecy alijibu. Basi tuachane na hilo. Kuna jambo jingine kubwa la muhimu sana ambalo ndilo kiini hasa cha miadi hii. Ongea tu jenerali, maana mimi niko hapa kukusikiliza. Cecy aliruhusu. Yaani unajua jambo hili ni zito kidogo mpaka nashindwa hata kujua nianzie wapi katika kulizungumza. Manyenyere aliongea. Ongea tu mzee, mbona unaanza kunifanya niingiwe na hofu hata kabla hujanieleza? Ongea vyovyote vile, mimi nakusikiliza. Cecy, najua mimi nilikuwa ni rafiki ya baba yako na alikuwa ananichukulia kama baba yako, ila kuna jambo moja limekuwa likiniumiza moyoni mwangu muda mrefu kuhusu wewe, na ningekuwa nimekwisha kwambia muda mrefu sana, lakini nahisi katika kipindi hicho chote nimekuwa nikikosa ujasiri wa kufanya hivyo. Manyenyere alitulia kidogo na kumtizama Cecy kumpima umakini wake katika kumsikiliza. Cecy alikuwa kimya kabisa akimtizama mzee yule usoni. Alikuwa makini sana katika kumsikiliza. Hakuwa ameweza hata kubashiri ni jambo gani ambalo mzee yule alikuwa amekusudia kumweleza. Mapenzi ni swala lenye nguvu sana katika moyo wa binadamu. Huwa inakuwa ni ngumu sana kwa mwanadamu kuweza kuhimili hisia za mapenzi, kwa sababu binadamu wote mioyo yetu ni ya nyama. Jenerali Manyenyere akatulia kidogo ili kupima hali ya hewa, maana utulivu wa Cecy katika kumsikiliza ulimtia hofu kidogo. Kijasho chembamba kilikuwa kikimtoka, utadhani alikuwa amebeba gunia la mawe. Nakupenda sana Cecy. Nimeishi nikizuia hisia zangu, lakini kwa sasa nimeshindwa. Kama ukinikubalia nikuoe, uwe mke wangu kabisa. Hatimaye Manyenyere alifanikiwa kuutoa mzigo wake mbele ya Cecy. Meja Cecy hakujibu chochote. Alikuwa akimtizama tu yule mzee akiwa haamini yale ambayo alikuwa akiyatamka kama alikuwa akitoka katika kinywa chake. Alihisi huenda mzee yule aliweza kuwa punguani. Ninakupenda sana kwa sababu u binti mzuri na mrembo. Mrembo kama wewe unahitajika kuishi katika maisha ya raha milele. Hupaswi kabisa kupata tabu. Nitahakikisha kwamba unapata raha unazostahili, kwani pesa kwangu sio tatizo. Ukiwa na mimi utapata kila kitu ambacho unakitaka hapa duniani. Naomba unikubali ombi langu mrembo Cecy. Ulimi wa Manyenyere kwa sasa ulikuwa laini. Maneno alikuwa akiteleza tu katika kinywa chake pasi kumpa Cecy hata wasaa wa kujibu. Cecy akawa amebaki kimya akimtizama na kumsikiliza mzee yule akijimwaga uwanjani. Nadhani sasa utakuwa umemaliza kuongea yote ambayo ulikuwa umekusudia kuongea. Cecy aliuliza. Ndiyo Cecy, naomba unielewe na kukubali ombi langu, Jenerali Manyenyere alijibu, kijasho chembamba kikiendelea kumtoka. Hali ile ya woga mbele ya Cecy ilimuudhi sana. Katika maisha yake hakuwa amefikiria kwamba ingekuja siku ambayo angejinyenyekeza kwa mwanamke kiasi kile, hasa ukichukulia Cecy alikuwa ni binti mdogo ukilinganisha na yeye. Yeye alikuwa na nguvu kubwa zaidi kumzidi Cecy katika nyanja mbalimbali. Kwanza kabisa, moyo wangu umeshtuka sana kwa kusikia haya ambayo umeyasema. Hali hii imenifanya nishindwe kabisa kuamini kama maneno haya nayasikia kutoka katika kinywa chako. Kuna maswali mengi sana Ungejiuliza kabla ya kuja kunitamkia mimi haya maneno umenitamkia. Kwanza kabisa mimi ni binti yako. Je, baba anaweza kumpenda mwanaye kimapenzi? Pili, mimi na wewe rika haliendani hata kidogo. Unawezaje kumtamani kimapenzi binti mdogo kabisa kiumri dhidi yako? Cecy aliuliza. Haya yote nilikwisha kujiuliza Cecy, lakini nguvu ya mapenzi imenisukuma kufunguka hisia zangu kwako. Manyenyere alijibu. Je, ulipokwisha jiuliza hukuona kama jambo hili haliwezekani? Huoni kama unanitusi kunieleza hayo mambo? Cecy aliuliza. Ni jambo gani ambalo haliwezekani hapa duniani Cecy? Kila kitu kinawezekana. Hivyo basi hata hili pia linawezekana, ili mradi mimi na wewe turidhiane tu. Manyenyere alijibu. Mzee wangu, mimi nakuheshimu sana. Sipendi kuishusha heshima yangu kwako. Naomba uachane kabisa na jambo hili. Naomba ufanye kama hajatokea. Tuchukulie kama umeteleza tu. Cecy alijibu. Hivi Cecy, unafahamu maana neno kupenda? Utaniambiaje niache kukupenda? Jambo hilo halitawezekana. Daima nitaendelea kukupenda tu. Jambo la muhimu tufike mwafaka tu kwa wewe kunikubali mimi kuwa mpenzi wako. Manyenyere alizidi kwa king'ang'anizi. Hivyo mzee, umeshindwa kuzunguka na kutafuta wazee wenzako na kisha mkachukuana katika safari yenu hii ya mapenzi. Sasa naomba nikutahadharishe kwamba hapa ndiye mwanzo wako na mwisho wako kunieleza huo upuuzi wako. Na kuanzia sasa sitaki kabisa kukuona ukinifuatilia. Tofauti na hapo utakuwa unajiingiza katika matatizo mzee. Cecy alifoka mara baada ya kuona upuuzi wa mzee yule ukiwa umezidi. Kwa hiyo mimi kukuheshimu na kukuonyesha ustaarabu, umekwishaanza kujua nawe ni mrembo wa dunia. Yaani umefikia hata hatua ya kunitisha mimi. Sasa sikia, wewe mwanamke. Mzee Mayuku huwa hatishwi hata kidogo. Hakuna mtu yeyote ambaye huwa anathubutu kufungua kinywa na kupinga kile ambacho mimi nakitaka. Jenerali aliongea kwa jazba huku Cecy akimtizama tu. Sasa sikia, kuwa na mimi kimapenzi katika maisha yangu ni lazima na wala si ombi. Ni lazima uwe na mimi hutaki usitaki. Nadhani bado hujanifahamu wewe mwanamke. Jenerali aliendelea kufoka. Nadhani kuna nati fulani imelegea katika kichwa chako, maana unayoongea ni pumba tupu. Huwa unamtisha nani sasa? Usijaribu kuanzisha ligi ambayo hutaiweza. Kwanza napoteza muda wangu kuongea na mtu mwenda wazimu kama wewe. Cecy aliongea huku akisimama tayari kwa kuanza kuondoka. Hivi unafikiri unaenda wapi? Manyenyere aliuliza huku akitabasamu. Wakati huo kuna wanaume wawili wakawa wamekuja mpaka pale alipokuwa Cecy na kumsogelea. Wakamuonyesha kwa siri bastola ambazo walikuwa wamezitundika katika mikanda ya suruali zao huku makoti yao yakizificha. Sasa sikiliza, katu usijaribu kufanya ujinga wowote, kwani unajua kile ambacho kitakupata. Utakwenda na mimi kwangu na utanipa kile ambacho nakitaka. Nimekwisha kwambia kwamba wewe ni mpenzi wangu na ni lazima utimize matakwa yangu. Jenerali alifoka kibabe. Cecy hakutaka kufanya lolote kwani eneo lile halikuwa zuri kwa vurugu. Zaidi watu wengi wasio na hatia wangeweza kudhurika, na pia watu wenda wazimu kama wale haikutakiwa kwenda nao kwa haraka, maana unaweza jikuta umeogelea risasi kweli. Meja Cecy ilibidi akubaliana na kauli ya Jenerali Manyenyere kwa kutikisa kichwa chake, kitendo ambacho kilimfurahisha sana jenerali. Alikiinua kinywa chake na kufanya meno yake yote yalikuwa na rangi ya udhurungi kutokana na pombe na sigara kuonekana. Meja Cecy akaanza kutembea huku wanaume wale wawili wakiwa sambamba naye. Jenerali Manyenyere naye alikuwa amesimama na kuanza kuongozana nao. Walipotoka nje ya hoteli ile moja kwa moja walielekea mpaka ambako Jenerali Manyenyere alikuwa ameegesha gari lake. Walipofika huko, jenerali aliwaelekeza vijana wake kuingia na Cecy katika siti za nyuma za gari lile. Alipohakikisha kwamba wote wameingia na kumweka Cecy kati, jenerali naye aliingia mbele katika siti ya dereva. Aliingiza ufunguo katika tundu la swichi tayari kwa kuliwasha gari. Kabla ya kufanya hivyo, aligeuza kichwa chake na kumtizama Cecy. Alikuwa ameketishwa katika siti ya nyuma katikati ya wanaume wale ambao walikuwa wamemuelekezea bastola. Vijana wangu hawa sio waongeaji wenyewe, wanachokijua ni kutimiza amri ambayo mimi bosi wao huwa nakuwa nimewapa. Na kwa sasa nimewapa amri ya kukutwanga risasi na kukuua kabisa endapo utajaribu kuleta matata. Aliongea na kisha akatulia kidogo huku akimtizama Cecy. Cecy alikunja sura yake huku mkono wake mmoja Akiweka katika pua zake kuziba zisiendelee kuvutana na harufu mbaya ilikuwa ikitoka katika kinywa chake. Jenerali Manyenyere alitambua hilo na kuzidisha ghadhabu yake. Aliona kama Cecy alikuwa amemdharau sana. Aliona kama alikuwa amemwona yeye ni mchafu. Lakini huo ndio ulikuwa ukweli wenyewe. Jenerali Manyenyere alikuwa amekisahau kabisa kinywa chake katika kukifanyia usafi. Alichokuwa akijua yeye ni kukijazia moshi wa sigara pamoja na pombe kali kila wakati. Hali ile ilikifanya kinywa kile kutoa harufu mbaya pamoja na meno yake kuwa ya rangi ya udhurungi. Usijali, utanizoea tu. Ila nachokusisitiza ni kuwa mvumilivu na kupeleka kwangu ili ukaishi maisha ya raha mustarehe. Wakati huo huo nawe ukinipa starehe. Nilikwisha kuahidi kugharamia kwa chochote. Jenerali aliongea huku akiachia tabasamu la kinafiki na la ushindi katika uso wake. Mate yaliruka kutoka katika kinywa cha Cecy na kutoka katika uso wa Manyenyere. Kitendo kile kilimshtua kwani hakuwa amekitarajia. Manyenyere aliyafuta mate yale kwa kutumia kiganja chake cha mkono na kisha akayalamba huku akitabasamu. Usijali mrembo, tukifika nyumbani nadhani utaniheshimu. Ningekushauri kuanzia sasa ungeanza kuniona mimi kama mumeo, maana huna namna. Jenerali Manyenyere aliongea kwa kebehi. Baada ya hapo aligeukia usukani tayari kwa kuliwasha gari lake, lakini moyoni alikuwa na hasira sana na Cecy kwa kitendo chake cha kumtemea mate usoni. Alidhamiria kumwadhibu sana kitendo hicho pindi wakifika nyumbani kwake. Aliamini hiyo ingekuwa ni njia ya kumfanya Cecy amwogope na kumheshimu. Ilikuwa ndani ya sekunde 5 tu ambapo sauti ya kama kupigwa kwa kitu ilisikika. Wakati huo huo wale jamaa ambao walikuwa wamemteka Cecy waliangukia siti zao wakiwa wamezima. Cecy alikuwa tayari ameshafanya yake. Sauti ile ilimfanya Jenerali Manyenyere ageuke nyuma ili aweze kujua ni nini ambacho kilikuwa kinaendelea mpaka kusababisha kukosekana kwa utulivu kule nyuma. Pasi kutaraji alijikuta akitizamana na mtutu wa bastola mbili za wale wapambe wake. Bastola hizo zilikuwa zimeshikiliwa vyema kabisa katika mikono ya Cecy huku akitabasamu. Pia alishangaa kuona wapambe wake akiwa amelalia siti huku akiwa amezirai. Nilikwisha kuonya kwamba usicheze na mimi, lakini nakuona umepuuza kabisa. Nadhani umeachoka maisha yako na unataka ujitangulize kuzimu kabla ya muda wako. Cecy aliongea kwa sauti yake ile ile ya upole huku uso wake ukionyesha utulivu mkubwa. Mkojo mwembamba ulipenya kidogo na kulowesha sehemu za mbele za Manyenyere huku hofu ikiwa imemtawala, akiwa haamini ni namna gani Cecy alikuwa amefanya kujinasua kutoka kwa wale wapambe wake ambao walikuwa akiwaamini sana. Hapo ndipo akatambua kwamba Cecy hakuwa mtu wa kawaida, alikuwa ni mwanamke hatari sana. Huwezi kumlazimisha mtu kukupenda. Tangu lini umeshaisikia kwamba mapenzi yanalazimishwa? Kwa hiki ulichokifanya leo kwangu ni kosa kubwa sana la utekaji nyara ambalo lilipaswa kuadhibiwa kijeshi, kwa sababu umethubutu kumteka afisa wa jeshi, Meja Jenerali, Cecy aliongea. Sasa mimi sipendi kuwa na matatizo na wewe na kuacha kwa sababu ulikuwa rafiki wa marehemu babangu. Wakati mwingine ukijaribu huu ujinga wako, basi huruma juu yako itakuwa mbali nami, Cecy alimaliza kuongea. Baada hapo alimpiga usoni kwa kitako cha bastola. Pigo lile lilimfanya Manyenyere ageuze uso wake na kujificha macho yake, kwani lilikuwa limemuingia barabara na kufanya aone giza jekundu pamoja na nyota nyota. Kitendo cha kugeuza sura yake kilimpa fursa Cecy na kumpiga pigo maalum katika kisogo chake ambalo lilimfanya Manyenyere apoteze fahamu. Baada ya hapo Cecy alitoka nje ya gari lile akiwa mtulivu kabisa, kama hakukuwa na jambo lolote ambalo lilikuwa limetokea. Alilifuata gari lake akaingia na kuliwasha, kisha akaondoka eneo lile. Nini mpenzi, mbona una jazba mithili ya faru aliyejeruhiwa? Nilimuuliza Cecy. Hii ilikuwa ni mara baada ya kuja nyumbani kwangu pasi miadi, ambapo haikuwa desturi yake kabisa, na kwa wakati ule alikuwa akizunguka zunguka tu chumbani huku akifyonza fyonza. Hali ile iliashiria kwamba Cecy alikuwa ameghadhibika sana. Swali likabaki kwangu kujua ni nini ambacho kilikuwa kimemfanya akawa katika hali ile. Cecy alikuwa amejaa upepo haswa. Hebu niache kwanza Willy, Cecy alijibu huku akiendelea kuzunguka zunguka mle chumbani mithili ya mwenda wazimu. Sasa nitakuacha vipi wakati na kuona kabisa uko katika hali ya kawaida na sijui ni nini ambacho kimekupata? Nilimjibu, kuna mtu kanichefua sana leo, Yaani kama sio kujizuia basi ningeweza hata kumtoa roho. Cecy aliongea. Kwa kauli ile tu nikajua kwamba ni lazima Cecy atakuwa amekumbana na jambo ambalo si la kawaida. Unajua Cecy ni mtu mwenye hasira sana na huwa hasiti kuchukua hatua hapo hapo pindi anapokuwa ameshikwa na hasira. Sasa kama alikuwa amefanikiwa kujizuia kuchukua hatua, lazima jambo hilo litakuwa ni kubwa sana. Hebu nieleze mpenzi, nini kimekusibu? Sasa nilikuwa nimesimama na kumkumbatia ili kumtuliza. Yaani ameniudhi sana yule mzee. Cecy alibaki kujibu tu hivyo, huku sasa akiwa ameegemea kifua changu akilia kwa uchungu. Nikawa nampiga piga mgongoni ningali nimemkumbatia kumtuliza. Nitaka kwanza nimtulize hasira zake ndipo aweze kunieleza, kwani katika hali ile katu asingeweza kueleza chochote. Ili kumfanya atulie haraka, nikaamua kumpa dawa. Dawa yenyewe ilikuwa ni busu mwanana ambalo lilidumu kwa muda wa dakika kama 2 hivi. Na hakika dawa yangu ilifanikiwa, kwani nilimwona Cecy akiwa anaanza kurejea huku akianza kunipapasa kifua changu. Nikaona nisiende mbali naye, kwani nilikuwa nampa dawa ya kumtuliza tu. Nikamchukua na kumlaza kitandani. Sasa jaziba yake ilikuwa imeshuka. Haya, nieleze nini kimekusibu mpenzi wangu? Nilimuuliza mara baada ya kuona hali sasa imekuwa shwari. Manyenyere, mzee mshenzi sana yule. Cecy aliongea akifoka. Amefanya nini? Niliuliza. Unajua nilikuwa namheshimu sana kwa kumuona kama baba yangu, lakini kumbe ni shetani kabisa mzee yule. Cecy alijibu. Kwani imekuwaje? Maana mpaka sasa bado niko njia panda. Wiki kadhaa zilizopita mzee yule alikuwa ameniomba miadi. Aliniambia kwamba kuna jambo muhimu alikuwa akitaka kuniambia. Mimi sikuhofu kwa sababu nilikuwa namfahamu kwamba alikuwa ni rafiki mkubwa wa marehemu babangu. Nikatafuta muda ambao nitakuwa free na kumwahidi kukutana naye. Na siku hiyo ni leo. Cecy alianza kujieleza. Mimi nilikuwa nimetulia tu kumsikiliza. Nilikuwa na shauku ya kujua hicho ambacho kilikuwa kimemghadhabisha malkia wangu Cecy. Nilikutana naye pale Desini Hotel Limited kama ambavyo tulikuwa tumeafikiana. Tulipokutana kwanza kabisa alianza kwa kunipa pole kuhusu kifo cha babangu. Hebu subiri kwanza, kwani hakuwa amekuja kwenye msiba? Mbona nilimwona siku ile ya maziko alikuwa amekuja, ila kwa mujibu wa maelezo yake alidai kwamba alikuwa hajapata wasaa kunipa pole binafsi. Cecy alijibu akiwa ametulia akinisikiliza mimi kuona kama nitakuwa nimechukuliaje jibu lake. Sawa, endelea, niliongea. Basi mimi nikaona haikuwa mbaya, nikashukuru kwa kuona kwamba alikuwa ni mzee ambaye alikuwa akiuthamini undugu wetu. Niliamini alikuwa amefanya hivyo kama binti yake. Basi baada ya kuongea hivyo ndipo akaingiza mada ambayo ilichefua sana, na alidai hiyo ndio ilikuwa topic kubwa ya yeye kuomba miadi na mimi. Cecy aliongea. Mada gani hiyo? Nikauliza kwa shauku. Mzee yule alidai kwamba eti alikuwa ananipenda na alikuwa anataka kunioa niwe mke wake. Cecy alijibu. Alisemaje? Niliuliza kwa hamaki kama sikuwa nimesikia kauli ile hapo awali. Alisema kwamba kwa muda mrefu alikuwa akinipenda na hivyo alikuwa amekusudia kunioa, huku akitoa ahadi kemkem za kunipa vitu vya kifahari. Niligombana naye na kumwambia kwamba akome kabisa kuongea topic ile mbele yangu. Nilimwonya kwamba katu asijaribu kurudia upuuzi wake, kwani atakuwa amejiingiza katika matatizo makubwa sana. Cecy alieleza kwa urefu. Nilibaki kuguna tu. Baada ya kuona anaongea utumbo, nikasimama na kutaka kuondoka. Kumbe mzee yule alikuwa amejipanga kwa jambo lile. Ghafla akaja wanaume wawili ambao walikuwa ni watu wake, wakawa na bastola. Watu wale waliniteka. Hii ina maana kwamba alikuwa akitaka kunichukua kwa nguvu na kunipeleka nyumbani kwake ili akanifanye mkewe. Alinikera sana. Cecy aliendelea kusimulia habari ile ambayo ilianza kunivutia. Basi alinipeleka mpaka kwenye gari lake akiwa bado ameniteka. Basi humo ndani ya gari nikawapa kifinyo kidogo wale ambao walikuwa wameniteka. Baada hapo nikamwonya yule mzee kwamba aombe asikutane tena na mimi. Nikamfinya naye kidogo na kuondoka zangu. Jambo lililoniuma ni kwamba mzee yule ilitakiwa nimfinye haswa, maana alikuwa amenikosea heshima sana. Cecy aliongea. Pole sana mpenzi wangu. Kweli huyo mzee ni mshenzi sana. Nilijibu. Yaani hapa naona amewasha moto. Nitatafuta muda ili nimfunze adabu. Cecy aliongea. Ah, achana naye mpenzi. Naamini hata kubugudhi tena kwa.
Kwa sasa atakuwa amejua hatari itakayompata kama atathubutu kukusumbua. Nilimjibu, mpenzi, naona wewe jambo hili unaichukulia kawaida sana. Nimesoma saikolojia yule mzee, nimeona kama ni mtu hatari sana. Na kwa sasa nimewaza zaidi kwamba kwa vile alikuwa ni rafiki wa baba yangu, basi ni lazima atakuwa na matendo kama yale ya baba yangu. So unaona afisa wa jeshi anakuwa anamiliki watu wahuni wenye silaha ambao anakuwa anawatumia kwa matendo yake ya kidhalimu. Cecy aliongea kwa uchungu. Si kwamba nimeyapuuza maneno yako mpenzi wangu. Nimekuelewa vyema kabisa. Achana naye huyo mzee. Mimi nitajua nini cha kumfanya. Kamwe hatakusumbua tena. Nilimjibu. Niliamini kwamba Cecy alikuwa na hofu tu na mzee yule. Niliamini kwamba katu mzee huyo asingeweza kufanya lolote kwa Cecy, kwani hata yeye mwenyewe alifahamu kwamba kama atafanya chochote kibaya kwa Cecy basi angekuwa amejiingiza katika matatizo makubwa, kwani angekuwa amemdhuru afisa wa jeshi, tena mwenye cheo kikubwa sana kijeshi. Nikaendelea kumfariji ili kumtuliza. Niliamini ni hofu yake tu ndiyo ambayo ilikuwa imemkumba. Pia sikupenda kabisa Cecy aingie katika vita na Jenerali Manyenyere. Nilikuwa namjua vyema kabisa Cecy kwamba ni lazima angefanya madhara makubwa sana kwa mzee yule. Simba, katika maisha yangu sijawahi kudhalilishwa kama ambavyo nimedhalilishwa siku ya leo. Manyenyere alifoka. Ilikuwa ni nyumbani kwa Bwana Simba mara baada ya Jenerali Manyenyere kuwasili hapo, akitokea kule Design Hotel Limited ambako aliwashiwa moto kidogo na Cecy. Kwani imekuwaje bosi? Simba aliuliza. Niliufuata ushauri wako kwamba nionane na Cecy na kumueleza yale yanayonisibu moyoni mwangu. Nimeonana na binti ule na kumueleza kila kitu, lakini mambo yamekuwa tofauti kabisa. Binti ule amenikataa na kunitisha kwamba nisijiingize katika matatizo na yeye. Sasa kweli ni mimi wa kutishwa na mtoto mdogo kama yule? Manyenyere aliongea. Hapana bosi. Sasa ndio nikaamua kutumia nguvu, kwani busara ilikuwa imeshindwa kufanya kazi. Nikamteka binti ule na kumchukua katika gari kwa lengo la kwenda naye maskani. Lakini kilichotokea mpaka sasa siamini. Wala wapumbavu wawili niliokuwa nao walishambuliwa na kunyang'anywa bastola, na kisha binti yule alinipiga kichwani mpaka nikazimia. Jenerali Manyenyere aliendelea kuongea kwa uchungu. Da, pole sana bosi, Bwana Simba alijibu. Hivi Simba, yani mtu unanyang'anywa bastola yako na bado unataka niendelee kukuamini? Wala wapumbavu sitaki kuwaona wakiendelea kuishi, wafike kabisa. Manyenyere alifoka. Na huyu mwanamke atajuta kwa kitendo ambacho amekitenda. Nataka atekwe mara moja. Manyenyere aliamuru. Bosi, agizo lako namba 1 litatekelezwa mara moja. Katika agizo lako namba 2 nina ushauri kidogo bosi wangu. Simba alijibu. Ushauri gani Simba? Yaani wewe kila siku huwa unachelewesha mambo kwa ajili ya huo ushauri wako. Manyenyere alijibu. Manyenyere alikuwa akimwamini sana Bwana Simba. Hivyo kila ushauri ambao Bwana Simba alikuwa akiushauri basi ni lazima angeukubali. Jambo hili la kumteka Cecy halihitaji papara. Cecy ni mwanamke hatari sana. Kumbuka mwanamke yule ni meja jenerali, cheo ambacho alitunukiwa kutokana na mambo makubwa na ya kushangaza ambayo aliyafanya jeshini. Tunahitaji kutengeneza mazingira mazuri pamoja na kuweka mipango vema, Bwana Simba aliongea. Vyovyote itakavyokuwa Simba, ila mimi nataka ya mwanamke huyu akamatwe. Atakuwa mke wangu kwa nguvu, atake asitake. Kwa hiyo tambua kwamba hiyo ndio mission ulionayo sasa. Jenerali Manyenyere alijibu. Nimekuelewa bosi, Bwana Simba alijibu. Hawa wapumbavu wachinje haraka sana, kwani najisikia kichefuchefu ninapoendelea kuwaona akipumua. Manyenyere aliongea huku akionyesha bastola lake kwa wale wapambe wawili ambao walikuwa wamepigisha magoti huku mikono yao ikiwa imefungwa kwa nyuma. Sawa mkuu, hilo litatekelezeka mara moja, Bwana Simba alijibu akichukua bastola lake kutoka mahali fulani pasiri katika sofa ambapo alikuwa amekaa. Jamani, hii ilikuwa ni sehemu ya 15. Tukutane hapo kesho katika sehemu ya 16. Tujue je itakuwaje. Jamani, mimi kuna kitu kinanifurahisha hapa. Yaani ile penzi la Willy na Cecy. Sijui shabiki yangu kama ile penzi unalifurahia ama la, lakini naomba tu comment hapo chini. Je, hili penzi la Willy na Cecy unalifurahia ama unalichukia? Kwa upande wangu mimi nalifurahia sana jamani, maana aise nilikuwa natamani sana nitokee hii mambo. I don't know why, lakini I'm so happy. I'm so happy kwa kweli kwa hili penzi kutibuka, maana ni fire. Hello, huyu mzee huyu, yani huyu mzee huyu Anataka kujiingiza cha kike. Mimi sina msaada naye kwa kweli. Kwa kweli sina msaada naye. Atajijua mwenyewe. Jamani, asanteni sana kwa kuwa shabiki zangu. Asanteni sana kwa kunichagua mimi binti wa Malavi Davi. Asante kwa kuchagua Light Simulizi. Love you so much.